Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya mahojiano maalum ya Abdi Banda mchezaji wa Baroka FC na Saleh Ally Jembe kutoka Global TV Online yamemtoa povu msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara na kuandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram: kumjibu mtu mjinga ni kufanana naye, ila kumwelimisha mjinga ni kumsaidia. Nimeona video ya Saleh Ally na mchezaji wa Baroka FC, kama nimeandika vyema, ya nchini Afrika Kusini ni Abdi Banda. Banda alipata kuichezea klabu ya Simba kabla ya kujisajili na timu yake mpya. Kwenye video hiyo Banda anaulizwa swali na mwandishi, ni kitu gani hutatamani kikutokea katika career yako ya kucheza soka? Akajibu, jambo nisilotaka kuja kunitokea ni kwa viongozi waliopewa dhamana kuchukua mamlaka ya kwenda kuongea na vyombo vya habari huku wao hawana mamlaka hayo, huku akikiri kuna watu wameajiriwa kwa kupewa hiyo mamlaka. Na Global TV Online ndio ilifanya mahojiano hayo na mchezaji wa Baroka FC Abdi Banda, na hii hapa ndio video yenyewe.
Nini kilikuwa kigumu kwako kwenye mpira wa Tanzania ukikikumbuka leo unasema na usingependa labda kikutokea hapa?
Yaani kitu ambacho sitaki kinitokee katika mpira wa South Africa ni tuseme ni baadhi ya viongozi wa Tanzania kuchukua mamlaka ya kwenda kuongea kwenye vyombo vya habari wakati pasipo mamlaka yao.
Mm. Mm.
Unajua kwenye kuongea vyombo vya habari wapo ambao wametolewa kwenda kuongea kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Lakini viongozi wa Tanzania leo utasikia tu, labda nikupe mfano mzuri, niliona mechi ya Simba na Yanga iliyopita.
Mm.
Simba na hii Simba ni sijui ilitokea handball, ni handball.
Eh. Ya Yondani ile.
Refa akasema sio penalty ya ndani ile, ni handball.
Eh. Eh.
But mwenye maamuzi ya kutoa penalty ni refa. Refa anasema hii penalty au sio penalty.
Yeah. Mm.
Lakini siku ya pili niliona kuna kiongozi kaenda kwenye nani, kaita waandishi wa habari kwenye conference anazungumzia penalty. Sasa mpira unaendelea kweli, kiongozi anazungumzia penalty. Baada ya kuzungumzia tujipange vipi na game inayokuja, kiongozi anakuzungumzia penalty kwenye tena tumeonewa.
Mm. Kuonyesha tumeonewa.
Sasa unasema inamaanisha vipi?
Eh. Mm.
Maana yake hapo unamtia lawama refa. Kwa sababu maana yake unasema tumeonewa, maana yake washabiki wanamesha lawama kwa refa.
Mm. Mm.
Kwa sababu refa atakuwa tena ana hamu ya kuja kuchezesha mechi yenu tena.
Manara hakuishia kuandika hivyo, alafu akaendelea kwa kuponda kwa mfano wangu eti kulalamikia maamuzi ya refarii uliochezeshwa mchezo wetu wa ligi kuu baina yetu na Yanga. Mchezaji huyu alienda mbali zaidi kwa kusema jambo hilo linasababisha mpira wetu usiendelee mbele. Nimjuze kwanza wajibu wa kazi yangu, mimi ndio msemaji rasmi wa klabu ya Simba na nimepewa hiyo mamlaka kama alivyosema yeye mwenyewe katika interview yake. Nikiongea mimi naongea kwa niaba ya kamati ya utendaji wa Simba, siongei jambo ila uongozi umeridhia, na ndio maana kwa kipindi chote ambacho nipo Simba haijatokea hata kwa bahati mbaya mimi kupishana kauli na viongozi wenzangu, hivyo dogo aelewe ile ni mamlaka yangu. Pili, mimi kwenda kulalamikia maamuzi yale ni stendi ya klabu na sikukurupuka kama alivyokurupuka yeye ambaye hata hajui nani msemaji rasmi wa klabu ya Simba. Nimwambie kuanguka kwa mpira kuna sababu nyingi nchini na sio kulalamikia waamuzi pekee. Hata huko South unapoomba Mungu watu hulalamikia waamuzi, na walalamikaji ni viongozi, mashabiki, makocha na hata wachezaji. Pia asisahau kulalamika kwangu ndio kulimsaidia asifungiwe adhabu kubwa ya TFF baada ya kumpiga George Kavila wa Kagera Sugar, hali iliyopelekea kupata fursa ya kucheza COSAFA Cup ambapo akaonekana na kusajiliwa huko South. Nimkumbushe pia kulalamika kwangu ndio kulikopelekea utetezi katika shauri lake kwa uongozi wa Simba ambapo alikuwa afukuzwe timu kitambo kwa kukosa nidhamu na maadili ya kambi. Tena nilifanya utetezi mbele ya bi mkubwa wake na bwana Bosnia ambaye ni kama mlezi wake. Na hapo sitaki kumkumbusha huo ulalamishi wangu ulivyomnusuru yeye katika lile shauri lake la jinai. Nimalizie kwa kumwambia weka akiba dogo, bado hujafika kokote, wala usijione ushakuwa Abedi Pele. Huwa anavisikia tambo zako mbalimbali ukiojiwa na media na Tanzania, wakati mwingine ukibeza hata ulipotoka. Sijui ungekuwa wewe ndio Samatta ingekuwaje? Sijawahi kumsikia Samatta kwa njia yoyote akiponda hadharani viongozi wa Bongo wala Simon Msuva au Ulimwengu, ila wewe uliohamishia mpira mdomoni, jifunze kwa waliotangulia na ujiwekee malengo yako ili wewe, familia yako na taifa kwa ujumla wafaidike kupambana na mtu mwenye taaluma ya kuongea na kuandika. Ni kutafuta mahali tukaja kuongea yasiyoandikika. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi.
Nyingi. Usisahau kubofya sehemu imeandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Asante na kwaheri.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.